Hakuna mwanamume nishakumpenda kama baba yako, ila ameniumiza.
Mama, kwani kumpenda sana ndo nini? Basi kuelewi.
Mwanangu Asma, usilolijua sawa na usiku wa giza. Kumpenda mtu sana maana yake huwezi kuishi bila yeye.
Kwani kuishi bila yeye ndo nini?
Wewe mbona kuwa na maswali mengi mwanangu? Maana yake babako nampenda mwanangu, natamani tuendelee kuishi, tuzidi kuzaa watoto.
Mama, kwani kuzaa watoto ndo nini?
Asma, ujue usinichanganye, ujue na mawazo yangu hapa.
Mama, kwani mawazo yangu ndo nini?
Asma, ujue usinitafutie kesi we mtoto, nitakupiga mpaka utazimia.
Mama, kwani mpaka utazimia ndo nini?
Jamani, mtoto mimi atanitafutia kesi mimi jamani. Asma, nakuomba inuke, nenda ndani. Nenda ndani.
Mama, kwani nenda ndani ndo nini?
Usinichanganye, naomba inuke, nenda ndani. Usubiri wewe. Maana ukiambiwa kitu hivi hivi sikia. Mpumbavu. Mme wangu basi rudi uje tule mtoto wote. Mbona umeniachia majanga mme wangu eh? Mme wangu, nakuomba urudi nyumbani tumlee mtoto wetu wote mme wangu. Wewe kumbuka mtoto anatakiwa kupata malezi ya baba na mama. Mimi siwezi kumudu peke yangu mme wangu. Na unajua kabisa mwanao ni mtundu mle ndani, akashika kikapasua, akashika kikapasua, bora kidogo utakuwa unamkemea na acha. Nakuomba urudi nyumbani mme wangu eh. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa. Nakuomba, niko chini ya miguu yako babangu.
Chini ya miguu yangu unafuata nini?
Nakuomba msamaha.
Unaniomba msamaha mimi? Wewe usijifanye kama ni mjuaji sana. Na hicho kidomodomo chako kirefu kajifanya unajua kulea sana watoto, si unajua sana kukaa na familia. Haya, nimekuachia mtoto na kujifanya mume wangu nisamee, kurudia kosa sio kosa, kosa kufanya kosa. Mama, nikwambie kitu. Mimi hapa kurudi nyumbani, mimi nishapanga geto langu kule, sasa nataka kuvuta chombo nyingine ya pili. Kwa hiyo kurudi nyumbani sahau.
Mme wangu nakuomba, nakuomba.
Usinishike wa mama, na putula langu hilo, putula langu hilo nimenunua shilingi milioni 2 hili putula tunapoliona hapa lilipo.
Mwanangu, nakuomba uniombee msamaha kwa babako arudi nyumbani.
Mama, kwani kuomba msamaha ndo nini?
Asma, usinitibu wewe ujue. Yaani mimi nakwambia uniombee msamaha kwa babako, wewe msamaha hujui wewe? Eh?
Hayo ndo malezi sasa, unaona sasa malezi ambayo anafundisha mtoto.
Mme wangu.
Sasa umeona sasa jinsi alivyokuwa na akili sasa hivi eh? Kwamba hata kuomba msamaha hajui. Yaani kwamba akikosewa hawezi kuomba msamaha.
Mme wangu, kwa sababu yote haupo nyumbani, lakini ungekuwepo kila kitu ungekuwa nakijua. Mimi siwezi kumudu Asma peke yangu mme wangu. Naomba urudi nyumbani.
Hayo ndio madhara ambayo unaona kwamba wanawake wengi wanajifanya duniani kwamba wao wanajua kukaa na familia. Kwamba baba akishaondoka wao wanaona kwamba hapa mimi bila baba ndio siwezi, kwa sababu baba kashaondoka. Lakini kama baba yupo nyumbani wanaona kwamba wao ni viherehere, wanajua kila kitu. Mama, naomba bebe jukumu lako.
Mme wangu, yani chochote utakachotaka mimi.
Ah, so mume wako sema ex wangu.
Usiseme ex mme wangu. Chochote utakachotaka mimi nitakupa kwa sasa hivi mme wangu. Sasa hivi yani nimekufa nimeoza, ni ulivyoondoka ndo kama umeondoka na moyo wangu. Sitamani hata mwanamume mwingine barabarani mme wangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako nakuomba.
Tu. Asa mwanamke mama yako anachosema. Eti amekufa ameoza. Amekufa mtu aliyekufa ameoza anaweza kuongea?
Baba, kwani kuongea ndo nini?
Hata tena ni jamani, mtoto nitakupiga na nampiga mtoto ujue mimi. Yaani mwanzo hapa niko na bado mpo ushirikiano wewe una kazi kukuuliza maswali ya ajabu ajabu. Wewe hujui kuomba msamaha wewe. Ah, wewe hujui kuongea.
Mme wangu, usitaki kubishana na mtoto, naomba urudi nyumbani, hayo tutayamaliza nyumbani.
Nini? Tumalize nini?
Tunavokaa hapa tunafaidisha watu, mme wangu. Kumbuka hapa ni barabarani, naomba tuingie ndani tuyamalize.
I need her, I need her. Nataka iwe hivi kwa sababu wewe unaifanya mjuaji sana.
Asma, tuondoke nyumbani mwanangu.
Ne? Mama, kwani kuondoka nyumbani ndo nini?
Asma, naomba tuondoke nyumbani. Usinichanganye jue na hasira zangu. Babako analetea uchizi, naona analetea uchizi. Usinichanganye.
Hayo ndo malezi uliyotaka wewe hayo.
Tuondoke.
Just cut sufuria kibakuli. Kanya magutu ya isho. Hakuna mtu kuomba msamaha wala hakuna mtu kukupa msamaha mpaka unyooke. Ukishanyoka kwa kama moja hivi, nimekutana na ex wangu kafubambwa yule. Ndio utajua kwamba maisha ni magumu au maisha yana afadhali. Haya ni maisha tu. This is life. Mama Asma. Aje jamani, ninaua mimi leo. Mama Asma.
Taratibu, taratibu gati langu, hujachanganya shilingi 100.
Sijataka hata shilingi 100. Hivyo mwanamke kwani matatizo gani mwanamke lakini?
Ah, unasemaje?
Ah, Mama Asma, ni dharau gani mimi hizo unazonionyesha jamani, kweli kabisa wa kuingiza wanaume ndani? Kwa sababu tu mimi sipo.
Hey! Ah, ukisema cha nini mwenzio anasema utakipata. Wewe ulikuwa unitaki wewe. Haya, leo kimekuasha nini? Pilipili anakula mbaba watu ndani. Wewe kinakuashia nini? Eh? Ukisema cha nini mwenzio anasema atakipata lini? Niache na mimi ni enjoy kama unavyo enjoy wewe. Piga.
Mama Asma, mimi wa kuniingizia pia jimu ndani. Anakuuliza Mama Asma, mimi wa kuniingizia pia jimu ndani. Mama Asma, mimi mwenyewe niko vizuri. Na mtaka mwanaume aje hapa. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mwanaume na najua and the future kwamba mwanamume yote siku nyingine, kwa sababu bado mimi hatujapeana talaka.
Wewe si ulisema unitaki mimi? Mwache mbaba watu kapumzika, nishatoka kumpa mguu neti mguu chaga. Kalala chali saizi anapepewa na feni.
Yaani hilo sasa kukwambia kwamba sikutaki, sikutaki, wewe usichukue kama neno sikutaki. Nimekwambia kwamba nataka ujirekebishe, sasa kwamba sikutaki, nimekwambia nataka ujirekebishe kwamba bila hivyo mimi sikutaki. Umejirekebisha au ndo nataka kwamba unikasirishe nizidi kuchukia zaidi?
Mimi ni mwanamke nina hisia. Alafu siwezi kukaa kusubiri embe chini ya mnazi. Baba upo? Wewe ulivyokuwa unakaa huko ulikitembea, mimi shida zangu nimalizie nani? Au yule mtoto atamlea nani? Ada nalipa nani? Nimempata mzee babu tena na ni peti peti. Hey, sijui nilichelewa wapi kutafuta wazee.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi kazi yangu imesha, unampenda huyo jamaa huko ndani, si ndio?
Tena nimekufa nimeoza.
Mama Asma unanitafuta lakini.
Sasa mimi kutafutiwa nini? Namba yako sina, nilikuwa na shida na wewe ningekutafuta. Siku zile kama Mungu tulinikatalia pale nikasema alhamdulillah, ikaniletea babu mia ananirea. Baba anadeka. Hey, wako
Hivi unafahamu kwamba Mama Asma bado nakupenda 100% kutoka ndani ya moyo wangu, bado nakupenda sana mwanamke.
unampendaje mtu ambaye ana mtu mwingine baba eh?
Nakupenda.
Unayempenda akapenda mwingine na yule mwingine na naye ni mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine, moyo sukuma.
Chacha chukua huyu njoo kwangu mie.
We, ukome. Nani aje kwako wewe? Nimesahau nini? Baba enenda mwana kwenda wewe, pesi kafuko la mashine.
Mama Asma, mimi wa kunizalisha hivi. Pesa kama fuko la mashine kweli kabisa Mama Asma, mimi yani ninavyokutaka vyote hivi lakini bado naambia pesa kama fuko la mashine kipindi hicho kwa hujaona hayo mambo eti eh?
Abe mume wangu.
Mama yangu.
Nakuja.
Wewe.
We, usinipigie kelele kwenye nitakuitia mwizi sasa hivi.
Una nataka nikamtoe mwenyewe jamaa huko ndani.
Unanifanyia fujo kwenye nyumba yangu.
Mama Asma, mimi nakutaka sana.
Nitakuitia mwizi sasa hivi. Yaani mimi swali langu kubwa kwako, kwa nini ulitoroka nyumbani?
Mama, kwani kutoroka ndo nini?
Jamani, sasa Mama Asma, unaona jinsi mtoto anakuja kutufurahisha jamani eh? Sasa kwa furaha kweli mimi nitoke niende wapi? Eh? Twende bwana, twende zetu ndani kanaongeza mtoto mwingine mimi. Furaha inazidi kuendelea.
Ila mume wangu siku nyingine usirudie. Sawa, tuondoke.
Yaishe bwana. Mke wangu bwana. Yaani hapa sasa ndio.
Tuondoke basi.
Ya Mungu.